Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Wakilishi wetu wawili wapo kimataifa, Simba wakicheza kombe la shirikisho barani Afrika, huku Dar es Salaam Young Africa akicheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Wote wanawania kufuzu makundi. Simba wamecheza mchezo wao dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya na kuibuka na sare ya bila kufungana, huku Dar es Salaam Young Africa wakipata ushindi wa bao 1-0 ugenini kule nchini Ethiopia. Simba katika mchezo wao wa kuwania kufuzu makundi dhidi ya Al Ahli Tripoli ulibua mambo mengi katika mchezo huo, licha ya kuwa na presha kubwa ndani ya uwanja. Mashabiki zaidi ya 50,000 wa Libya wao walijitokeza kwa ajili ya kuweza kuisapoti timu yao ya nyumbani Al Ahli Tripoli, huku Simba mbele ya presha wakahimili kuwazuia wapinzani hao kwa kutokufurukuta na kupata bao lolote. Hivyo mchezo ukatamatika bila kufungana. Lakini katika mchezo huo, baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huo, kulibuka vurugu nyingi ambazo zilishinikiza kwamba kuna faulu ambayo alifanyiwa mchezaji wa Al Ahli Tripoli, lakini refa akuamuru mkwaju wa penalty, hivyo alitafsiri vinginevyo na kuamuru kwamba ile tackling mchezaji wa Simba beki kitasa kwelikweli Chimaloni alicheza vema na aliucheza mpira katika eneo la 18, hivyo haikuwa penalty. Lakini baada ya kutamatika mchezo huo, wachezaji walimzonga refari wakisema ile ilikuwa ni penalty, kwa nini akufunika mkwaju wa penalty ili hali mchezaji wao alifanyiwa faulu, alifanyiwa madhambi katika eneo la hatari, eneo la 18. Lakini yote kwa yote Simba walibuka na ushindi mnono. Lakini katika vurugu zile msemaji wa klabu ya Simba na meneja wa habari wa timu hiyo Ahmed Ally aliongea na kusema kwamba Aishi Manula golikipa wa klabu ya Simba alivamiwa na kuumizwa baada ya kutamatika mchezo huo, lakini baadaye hali yake ilitengamana kuwa sawa. Hivyo vurugu nyingi zilijitokeza baada ya mchezo ule, lakini na mambo yalikuwa magumu kwa upande wa Simba, namna ya kutoka uwanjani na vurugu na nini, mafataki mengi yalipigwa katika dimba hilo lenye pressure kweli kweli. Lakini Simba kwa walichokivuna pale kwa kutokuruhusu bao, lakini na kuamuru mchezo ule kuisha kwa sare ya pasipo kufungana ni jambo jema, kwa maana watajitetea katika mchezo wa marudiano utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo yale yote waliofanyiwa basi wataweza kuyakabili na kuweza kuyazuia na kuyadhibiti, lakini na kufanya marekebisho katika kikosi chao ili kuweza kupata ushindi na kumuondoa Al Ahli Tripoli, timu yenye ushindani kule nchini Libya, lakini timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa na kusajili nyota wakubwa barani Afrika, ikimsajili mshambuliaji Mabululu ambaye alikuwa tishio licha ya kusajili ule mkubwa, lakini alishindwa kufurukuta katika ukuta wa mabeki wa klabu ya Simba, ukuta ambao unaongozwa na Chimaloni Fondo, Abdulrazak Hamza, lakini pia bila kumsahau Zimbwe pamoja na Kapombe ambao walikaa imara eneo la kuzuia na kuweza kumzuia mshambuliaji huyu hatari kweli kweli ambaye ana madhara, ukimruhusu kidogo tu anaweza akamuru vinginevyo. Hivyo Simba wana kila sababu ya kujivunia katika mchezo ule, lakini pia tamko litatolewa kwa vurugu ambazo walizipata kutokana na kile ambacho kilifanyika baada ya kutamatika mchezo huo, vurugu ambazo zilifanywa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Al Ahli Tripoli kule nchini Libya. Hivyo wanapokuja Dar es Salaam wageni, basi wana kazi ya kufanya mbele ya mashabiki zaidi ya 60,000 ambao wataujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba itatetea ushindi kuhakikisha wanapata ushindi katika mechi hiyo na kuweza kutinga makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni yako kwa kile kilichotokea Libya? Je, Simba alistahili ushindi ule wa bila kufungana au alistahili angalau kupate goli ile kuweza kujitetea zaidi wakija katika mechi ya marudiano itakopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.